Muislamu wa kisawasawa ni yule ambaye kwamba anaogopa madhambi. Kuogopa madhambi na kuogopa maasia na kuogopa mukhalafa ni miongoni mwa kuadhimisha na ni miongoni mwa kuweka hurma katika zile ambazo kwamba haramaha Allahu subhanahu wa ta'ala. Leo kuna Waislamu, leo kuna waumini ambao kwamba wao kufanya madhambi ndiyo maisha, wao kukosea ndiyo maisha, wao kumuasi Mola subhanahu wa ta'ala kwao ndiyo maisha. Wa bilmuqabil, kwa upande wa pili kuna Waislamu ambao kufanya madhambi kwao ni kama kuingia ndani ya shimo la moto, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Sasa mimi na wewe, kila mmoja ajiangalie, kila mmoja ajipime, kila mmoja ajifanyie calculator au calculation, apate kujua mimi niko upande gani. Je, katika maisha yangu kufanya maasia ndani ya moyo wangu iko na athari gani? Kufanya maasia ndani ya akili yangu inakuwa na uzito kiasi gani? Ndiyo Saidna Ibn Mas'ud akatuambia kwamba almu'minu, yani almu'minu alhaqiqi huwa alladhi yara dhanbahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi, walfajiru huwa alladhi yara dhanbahu kaanna dhubaban waqa'a ala anfihi faqala bihi hakadha. Saidna Ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu atueleza namna gani mu'min anafaa kuona madhambi yake, na yule mwingine ambaye kwamba naye hana sifa ya iman ya uhakika, bali amejivalisha tu sifa ya kwamba yeye ni mu'min, kwa sababu ni wengi katika Waislamu ambao watajiita waumini, mimi ni mu'min, mimi nimeamini, mimi nina iman, lakini haqiqat al-amri wewe umekaa katika daira ya al-Islam, kwa sababu Uislamu ni kupiga shahada na kuambia watu kwamba mimi nimeamini kwamba Mola ni mmoja, nimeamini kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Hilo mtu yoyote anaweza kusema. Ndiyo pale walipokuja wale Arabi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusifia sifa yao na kuweza kutueleza, kutuambia kwamba qalatil a'rabu amanna, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kwamba yeye ni allamul ghuyub, ya'lamu ma fi dhamiri wa yasma'u, ya'lamu sirra wa akhfa, akaona ndani ya nyoyo za wale ambao walikuwa wakisema amanna, akaona kwamba sivyo, hawana sifa ya kusema amanna. Ndio akamteremshia aya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumwambia, ya Muhammad, qalat al-a'rabu amanna, qul ya Muhammad lam tu'minu walakin qulu aslamna. E Muhammad, waambie hao watu wa mashambani, waambie kwamba nyinyi mnasema kwamba mmeamini, lakini Mwenyezi Mungu ameangalia ndani ya nyoyo zenu kwamba nyinyi bado hamjaamini, kitu ambacho kwamba mmepanda daraja kidogo, ngazi ambayo kwamba mmeipanda ni ngazi ya al-Islam. Idhan qulu aslamna, semeni tumeslimu. Walamma yadkhul al-imanu fi qulubikum, bado imani haijaingia katika nyoyo zenu. Ndiyo Saidina Abdullah ibn Mas'ud akatuambia kwamba al-mu'minu al-haqiqiyyu huwa alladhi yara dhanbahu kaannahu qa'idun tahta jabalin yakhafu an yaqa alayhi. Mu'min wa uhakika, mtu ambaye kwamba sifa ya iman imevaa na imeingia ndani ya moyo wake kiuhakika, ni yule ambaye kwamba yara dhanbahu, anaona madhambi yake, kaannahu qa'idun tahta jabalin, kama kwamba yeye amekaa chini ya jabali, yakhafu an yaqa alayhi, anaogopa lile jabali wakati wowote lisije likamwangukia. Yani Saidna Ibn Mas'ud amefanya mfano wa madhambi kwa mu'min wa uhakika ni kama mtu ambaye kwamba amekaa chini ya pango, amekaa chini ya jabali. Sasa kila wakati ana hofu, kila wakati ana kicho, kila wakati ana babaiko, mtume jabali lisije likanaangukia. Je, hapa kiubinadamu na kiakili ya kawaida ni kwamba ikiwa wewe umeona pango lile ambalo kwamba tayari lishakatakata baadhi ya masafa ya kwenda chini, pango lile tayari limekaa juu na imani yake kutokuanguka ni kidogo sana, pengine hata iwe pengine ni 99, lakini kuna 1% ambayo kwamba inakuonesha wewe kwamba jabali linaweza kuanguka. Je, ikiwa wewe una akili ya uhakika, ni binadamu ambaye dhihni yako inafanya kazi, unaweza kwenda kukaa chini ya jabali lile ambalo kwamba wasubiri lianguke? Jawabu ni kwamba ni kalla, haiwezekani. Mtu yoyote ambaye kwamba ana akili Mtu ambaye kwamba akili yake imetimia, mtu ambaye kwamba amekamilika kibusara na hikma, hawezi kukaa chini ya jabali ambalo kwamba ana imani wakati wowote jabali kama lile linaweza kumwangukia. Sasa mfano huu ni mfano wa mu'min ambaye kwamba amekamilika, namna anavyoangalia madhambi, namna anavyoangalia nisije nikaangukia katika madhambi. Mu'min kama huu kuingia katika madhambi ni vigumu sana, lakini kwa kuwa yeye ni binadamu na kwa kuwa yeye ni mtu ambaye kwamba ameumbwa na ana sifa ya udhaifu, sifa ambayo imesifiwa na Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa kutuambia kwamba wa khuliqa al-insanu dhaifa, binadamu yoyote ameumbwa kwamba ni dhaifu. Hakuna binadamu ambaye kwamba hawezi kuingia katika madhambi. Ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akasema kwamba kullukum khata'una, nyote. Walkullu huna yufidu al-umum, nyote, kila binadamu ambaye kwamba au kila mtu ambaye kwamba ana sifa ya kibinadamu, kullukum khatauna, nyote ni wenye kukosea. Kwa hiyo maadamu wewe ni binadamu na wewe ni dhaifu na wewe umesifiwa na Bwana Mtume alayhi salatu wassalam kwamba unaweza kukosea, la mahala, binadamu lazima akosee. Lakini kitu ambacho kwamba tutakisema hapa ni tofauti baina ya binadamu ambaye amekaa akaangalia madhambi yake akayaona kama kwamba yale madhambi ni jabali ambalo kwamba liko juu yake, na yeye amekaa chini ya jabali kama lile, anaogopa wakati wote jabali lisimwangukie. Baina ya binadamu huyu na huyu binadamu wa upande wa pili ambaye Saidina Abdullah bin Mas'ud anasema walfajiru huwa alladhi yara dhanbahu kaanna dhubaban waqa'a ala anfihi faqala bihi hakadha, yule mtu ambaye kwamba hana imani ya uhakika, yule ambaye kwamba hajakuwa kwamba yeye ni mwenye kujua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni mkubwa, hajajua kwamba kumuasi Mwenyezi Mungu ni vibaya, hajajua kwamba maasi ya moja ndogo inaweza kuenda kukuangusha ndani ya shimo la moto 70, kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Na pengine utataka kuuliza, jamani, ni dhambi gani ambayo kwamba ni ndogo inaweza kumwangusha mwanadamu katika shimo la moto, pengine miaka 70, pengine siku 70, pengine dakika 70? Angalia hadithi ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ambayo itakupa jibu la suala hili la kwamba wewe wataka kujua ni dhambi gani ndogo ambayo inaweza kumwangusha mwanadamu katika shimo la moto miaka 70. Bwana Mtume alayhi salatu wassalam anatuambia katika maana ya hadithi yake, innal insana la yatakallamu bikalimatin yahwi biha fi nnari 70, waliyadhu billahi tabaraka wa taala. Mwanadamu huenda akazungumza neno moja peke yake. Wewe watafuta madhambi, pengine usije ukaambiwa ni kwenda kuzini, usije ukaambiwa ni kwenda kunywa pombe, usije ukaambiwa ni kwenda kuua. La, ni neno lako ambalo kwamba umelimiliki kabla hujalisema, ambapo ukishalisema tayari lishakumiliki. Maneno sampuli mbili kama walivyosema wanazuoni, kalimatun anta malikuha wa kalimatun hiya malikatuk, neno ambalo kwamba wewe umelimiliki na neno ambalo kwamba neno lenyewe limekumiliki wewe. Ni neno gani ambalo kwamba wewe umelimiliki na ni neno gani ambalo kwamba lenyewe limekumiliki wewe? Wanasema kwamba neno ambalo umelimiliki ni lile neno ambalo kwamba hujalisema kabla hujalitamka, kama namna alivyokuwa akifanya Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu. Alikuwa akiweka kijiwe chini ya ulimi wake, akitaka kuzungumza kwanza alikuwa akipiga hesabu mara 100. He ya Aba Bakar, ya ibn Abi Quhafa, wataka kuzungumza, he malladhi turiduhu an taqul, wataka kusema nini ya Aba Bakar? Apiga hesabu, nataka kusema kitu fulani. Kwa hiyo kitu fulani akikipiga 1 2 3, hesabu yake yatoka pepo. Ama kitu fulani akipiga 1 2 3, hesabu yake yatoka moto. Ikiwa hesabu imetoka kwamba ni pepo, Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akitoa kijiwe katika ulimi wake na akizungumza. Na ikiwa imetoka ghairu dhalik, imetoka si pepo, ama imetoka ni neno tu la mubah ama neno la makruh, Saidina Abubakar Siddiq radhiallahu ta'ala anhu alikuwa akiziwia ulimi wake na kijiwe kilikuwa kikibakia ndani ya chini ya ulimi wake. Hivyo ndivyo namna walivyokuwa waumini waliofahamu maana ya imani, waumini waliofahamu maana ya kusema amanna.
Kwa hiyo ndio Bwana Mtume alayhi salatu wassalam akatueleza maana ya Saidina Abubakar Siddiq kufanya namna hii ni kwamba mwanadamu anaweza kutamka kalima moja ambayo itamfanya yeye ashuke katika shimo la moto ala aqalli taqdir, kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam hakutafsiri 70, lakini kwa aqallu taqdir wewe sema ni second 70 tat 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 washuka. Maana sekonde 70 wewe umeachiliwa washuka katika shimo la moto, wal iyadhu billah. Niambie, sekonde 70 zitakapoisha utakuwa uko wapi wewe? Leo zitakuja isaaf za dunia nzima ziseme za kuokoa wewe, zitakupata wapi? Isaaf ambazo kwamba hazijawahi kuundwa zianze kuundwa sasa kwa teknolojia ya kisasa, ziseme tunataka kuunda ambulance, yale magari ya fire ambayo yataweza kumwokoa mwanadamu ambaye atakuwa ameanguka ndani ya shimo la sekonde 70, mutampata wapi? Lakini muokozi ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambayo sababu ya kuokoka ni wewe mwenyewe. Zuia ulimi wako, usiseme maneno ambayo yanamkasirisha Mola Subhanahu wa Ta'ala, useme maneno ambayo yatakutoa wewe katika daira ya al-akhlaq, kabla ya kusema maneno ambayo yatakutoa wewe katika daira ya al-Islam wal milla wal iyadhu billahi tabaraka wa taala. Kwa hiyo ikiwa kalima moja, neno moja ambalo kwamba hukulipigia hesabu wala hukuliona uzito wake, laweza kukutupa katika shimo la moto namna hii. Je, maasi ambayo kwamba utakwenda kuyafanya? Je, maasi ambayo yanambughudhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe uende ukaone kama kwamba ni nzi ambaye ametua katika pua yako ukamfukuza. Huyu ndiye mtu ambaye kwamba anaitwa fajir, mtu ambaye kwamba ni mtu mbaya. Kwa hiyo wewe kama Muslim jipigie hesabu. Saidina Ibn Mas'ud ashatueleza mu'min aliyokamilika, mu'min aliyokuwa na imani ya uhakika ni yule ambaye kwamba anaona madhambi yake ni kama mtu aliyokaa chini ya jabali, anaogopa wakati wote jabali kama lile lisije likamwangukia. Unaona kwamba utakaa chini ya jabali kama hilo, utakimbia. Namna unavyokimbia jabali lisikuangukie, ndivyo namna anavyokimbia mu'min asiingie katika madhambi na kumuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Lakini yule mtu ambaye kwamba ni mbaya, mtu ambaye kwamba hana imani, mtu ambaye kwamba hana shuur ya adhama ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya moyo wake, hujui Mwenyezi Mungu, hujui Mtume, hujui Uislamu, hujui Qur'ani, zote hizo zimeshindwa kukaa taadhimu yake ndani ya moyo wako. Wewe madhambi yako unayaona kama kwamba ni nzi ambaye amekaa juu ya pua yako ukamfukuza hivi. Ukiona madhambi ni rahisi kwako wewe ya Muslim, kaa chini ujipigie hisabu. Saidina Abdullah ibn Umar atuambia kwamba hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu, jihisabuni nafsi zenu kabla hajatokezea mtu ambaye kwamba hujui atatokezea wapi, aje kuweke chini ya kuhesabu. Muislamu akisawasawa, muumini alokamilika ni yule ambaye anakaa akijihesabia mwenyewe kila siku. Ya nafsa su, ya al-abdu dhaif, ni nini ambalo kwamba umelifanya leo? Siku nzima imepita, masaa 24 imepita, ni kosa gani ambalo kwamba nimeliangukia kwa bahati mbaya? Makosa ambayo sikutaka kuyafanya kwa uwezo wangu, sikutaka kuyafanya kwa kusudi yangu, kwa kuchagua mwenyewe, ni yapi ambayo kwamba nimeyafanya? Mazuri ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala ameniamrisha kuyafanya ni yapi niliyoyafanya? Ikiwa yapo yale ambayo kwamba nimeyafanya, ni yapi ambayo nimeyafanya kwa namna ambayo yanamridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namna ambayo ametufunza Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kwa sababu wewe kama mwanadamu, kama tulivyosema, ni dhaifu, huna uwezo wa kukimbia maasiya, kama namna ambayo huna uwezo wa kufanya ibada na kufanya taa namna ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala anastahiki kufanyiwa. Kwa namna zote wewe lazima ukae chini ujifanyie hisabu, kisha mwisho wa jambo kabla ya kulala umuombe msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya Allah, inni astaghfiruka ala ma amiltuhu mimma la yanbaghi alayya amalu fa astaghfiruka ala dhalika ya Rabbi. E Mola wangu, mimi kabla ya kulala katika safari hii ambayo kwamba naingia ya kufa kudogo, na kuomba msamaha ya Rabb. Ni msamaha gani ambao kwamba unaomba? Ya Allah, na kuomba msamaha kwa kila jambo ambalo kwamba nimelifanya lisilokuridhisha, ambapo haingekuwa katika uwezo wangu kuweze kuepukana nalo ya Rabb. Ni mara ngapi nimeweka macho mchana mzima sehemu ambazo kwamba sifai kuweka macho yangu? Ya Allah, ni mazungumzo mangapi ambayo Nimeshindwa kuyafanyia hisabu na nikayasema ambapo nisingefaa kuyasema. Ya Allah, ni sehemu ngapi ambazo kwamba nimeenda na nisingeweza kujizuia kutokwenda, lakini kwa udhaifu wa kibinadamu nimekwenda. Ya Allah, hayo na mengineo yote Mola wangu na kuomba unisamehe kwa yote hayo. Ya Rabbi, umeniamrisha kuswali, umeniamrisha kufanya ibada kadha wa kadha, ibada ambayo kwamba ni lazima kila siku tuifanye ni swala tano. Ya Allah, kwa uwezo wangu nimeswali zile swala ambazo kwa umeniamrisha, lakini nina imani kwa udhaifu wa kibinadamu kwamba mimi kama mwanadamu dhaifu nisingeweza kufanya ibada ambayo kwamba inatoshana na adhama yako ya Allah, nisingeweza kufanya ibada ambayo kwamba inatoshana na kadri yako, nisingeweza kufanya ibada ambayo inafaa kufanywa kulingamana na utukufu wako, kulingamana na umola wako, kulingamana na rububia yako, kwamba wewe ni Mola. Hakuna ibada ambayo kwamba itakutosha kwa mwanadamu iweze kusemekana kwamba hii ni ibada ambayo inastahiki au inatoshana na cheo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hayo yote ya Rabbi na kuomba msamaha nayo. Ni nani katika sisi anaofanya kitu kama hicho? Bali wengi katika sisi waliyadhu billah tunakimbilia madhambi. Tuna madhambi yetu kadha wa kadha ambao kwamba kila siku tuyakimbilia tukayafanye. Kuna watu ambao kwamba wamekuwa musirrun ala dhunub, wamekuwa wao wamedumu katika madhambi daiman, wao wamevama katika madhambi fulani ambayo kwamba wao hawawezi kuyaepuka. Ni wangapi katika sisi tuna jalasat, tuna maskani ambazo kwamba lazima kila siku tufanye nini? Tukae tukusanyike. Madha baada aljulus fil maskan, kuna nini baada ya kukaliwa katika maskan? Ni urongo, ni ghiba, ni kufanya mambo ambayo kwamba hayatakaniwi, ni kula vitu ambao kwamba havitakaniwi wewe kama Muislamu uliokamilika kula, na mengineyo. Tahaddath anha wala haraj. Badala ya kwamba sisi tukae tujitahidi, mwisho wa jambo tukamwombe Mwenyezi Mungu kwa yale ambayo kwamba tumeingilia bahati mbaya, tumwombe msamaha. Sisi tuna mambo ambayo kwamba tumedumu nayo, tuna mambo ambayo kwamba tuna lazima nayo, kila siku lazima tuyafanye. Na wewe ukiambiwa uwape, ushike msahafu wewe mwenyewe uapie kwamba naapa kwa Mwenyezi Mungu kuwa najua na nina imani na nina uhakika kwamba haya ninayoyafanya ni makosa, utaapa. Je, kuna kuapa? Je, kuna uhakika zaidi ya kwamba mtu mwenyewe aapie kwa jambo ambalo kwamba yeye anajua ni makosa? Kuna makosa zaidi ya hayo unayajua? Kisha ikiwa kuna kitu ambacho kwamba ni cha makosa, mpaka kuwa na uhakika namna hiyo, mpaka kufikia kwa daraja ya kwamba wewe mwenyewe unaweza kuapa kwamba kitu fulani ni makosa, kisha uendaje ukafanya makosa kama hayo ya Muslim? Je, hujui kwamba kusengenya ni vibaya? Hujui kwamba kusema urongo ni vibaya? Hujui kwamba kula mogokaa ni vibaya ya Muslim? Wewe umedumu kwa siku, afadhali unga wa watoto ukosekaniwe, lakini miraa yako isikosekaniwe ya Muslim. Ma hadha? Fa aina tadhhabun? Ni wapi tunakwenda? Ukienda nyumbani ukisikia namna bibi anavyolalamika, ukiangalia hali za watoto, hata kulia hawawezi kulia. Kwa nini? Kwa sababu ya njaa. Bwana wewe ukija ukiangaliwa ulipo, mashavu yamefura, ni nini? Unakula marungi, unakula mogokaa. Hii umepata wapi? Ni kizarba tu cha 150. Aiba alaika ya Muslim, haramun alaik. Kwa nini 150 hiyo usingeenda kununua unga nusu na mboga ya shilingi 20 watoto wakala? Umeacha watoto nyumbani hali ya kuwa wana njaa, watoto nadhalilika na bibi yako taabani hali yake. Wewe umekwenda unafanya mambo ambayo hayamridhi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na ni maneno ambayo kwamba yajulikaniwa kila siku, hakuna kitu kipya. Lakini shida yetu sisi Waislamu kujiepusha na kushinda nufusi zetu ambazo kwamba ni nufus, an-nufus al-amaratu bisu, nafsi ambazo kwamba zinatuamrisha mabaya na sisi kupigana nazo, kuzifanyia qahr na kuzisugua na kuzilisha mchanga. Hilo ndilo jambo ambalo kwamba limetushinda wengi katika sisi. Lakini unaposimama na kuipinda nafsi yako na kusema mimi kutoka leo natangaza vita na nafsi yangu, wewe iwe ni vita kila siku wewe na nafsi yako ya Muslim, ni siku mbili tatu, ni wiki mbili tatu, kwa kuzidi ni miezi yako miwili mitatu, utakuta sura yako yenyewe kabla ya hali yako imechange, umekuwa mtu aina nyingine, imekuwa tabia ni sampuli nyingine. Barabara unazopita utaonekaniwa katika barabara mpya, utakosekaniwa katika barabara za zamani. Watu wataulizana, yuko wapi fulani, mbona hatumuoni siku hizi?
Mwenyewe yule anayekutafuta katika barabara mbaya, akija akikuona hali yako ataogopa kuzungumzisha, kwa sababu hali yako imechange, umekuwa mtu mwingine, umekuwa mtu wa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuwa ulikuwa ni mtu wa shaitan, ulikuwa ni mtu wa hawa, ulikuwa ni mtu wa nafsi, ulikuwa ni mtu wa dunia, umekuwa mtu insan rabbani, ni mtu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie tuwe namna hiyo. Lakini tufahamu yale ambayo kwamba tuambiwa, tufahamu yale ambayo kwamba tusikiliza, mbali na kwamba sisi wenyewe twayajua, lakini unaposikia imamu anazungumza, unaposikia mwalimu anazungumza, unaposikia khatibu anazungumza, ni min babi wadhakir fa inna dhikra tanfa'u almu'minin. Hakuna muislamu ambaye kwamba hajui kusema urongo ni vibaya. Hakuna muislamu ambaye kwamba hajui kwamba kusengenya ni vibaya. Hakuna muislamu ambaye kwamba hajui kuwatupa watoto na njaa nyumbani, kutumilia pesa katika vitu ambavyo kwamba vinamuudhi Mwenyezi Mungu. Hakuna asiyejua kwamba ni vibaya. Lakini kitu ambacho kwamba ndio kizito, kitu ambacho kwamba kinatuzuia sisi tuweze kudumu na mabaya ni an-nufus al-ammaratu bisu, ambazo kwamba tumeshindwa kupigana nazo. Lakini leo kutoka dakika hii, kutoka wakati huu wa leo, useme inshallah jumaa yangu iwe ni jumaa mubaraka. Kutoka hapa mimi sasa hivi sio mpaka niinuke ni swali, kutoka hapa ninaposikia hii kalimatu haq, nimetangaza kutoka saa hii kupigana na nafsi yangu mbaya, nimetangaza kutoka saa hii kupigana na ash-shaytan al-gharur. Kutoka dakika hii nimetangaza vita na hawa ya nafsi yangu ambayo kwamba inanituma vibaya. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ya Muslim, anapoona as-sidq, ukweli ndani ya moyo wako, Mola Subhanahu wa Ta'ala hatiwi deni, na Mwenyezi Mungu ni ghayur. Mwenyezi Mungu ana ghera na ana wivu. Wivu wa Mwenyezi Mungu sikuja kukupokonya bibi yako, wala sikuja kukupokonya msichana wa mitaani ambaye kwamba wewe kila siku unazungumza naye hali ya kuwa si halali yako. Mwenyezi Mungu wivu wake uko katika kumuona mwanadamu amemjua yeye, na kwa nini yeye Mola asikujue wewe? Unaona kwamba wewe utamjua Mwenyezi Mungu kisha yeye asikujue? Yeye anakujua pamoja na maasi yako. Je, huli, huna pumzi juu pumzi chini, hulali usingizi, huna nyumba ya kuishi, huna miguu, huna macho, huna masikio, umetoa wapi hizo? Yeye Mwenyezi Mungu ambaye kwamba wewe humjui, yeye ndio alokupa. Lakini fahamu unaposimama na kujiweka katika martaba na kujiweka katika daraja na kujiweka katika makamat za watu ambao wanafaa kuitwa ahlullah, fahamu hali yako itakuwa tofauti zaidi. Ndio tukasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ana ghera. Ghera ya Mola Subhanahu wa Ta'ala katika maudhui tunazungumzia, anapoangalia ndani ya moyo wako, mja wangu huyu ambaye kwamba alikuwa amepondoka kidogo, lakini leo ameweka kwa moyo ambao kwamba ni moyo wa ukweli, moyo wa kisawasawa, moyo ambao kwamba amekata shauri kabisa 100% kwamba yeye ataepukana na kila mabaya. Najua mja wangu ni dhaifu, pengine atapata sheitani kiumbe atamregesha, lakini mimi kama Mola wake, kwa kuwa mwanadamu huyu amechukua ahadi kwamba ataepukana nazo, mimi kama Mola nitafuta. Unajua maana ya kufuta? Mimi kama Mola niliyemuumba nitafuta ndani ya moyo wake mambo mabaya, nitafuta urongo ndani ya moyo wake, nitafuta ghiba ndani ya moyo wake, nitafuta kula vitu vibaya ndani ya moyo wake, bali atafuta fikra ambayo kwamba itakujilia wewe mara kwa mara. Asiuende leo tu kidogo kizarba kidogo, leo ni Sunday moja tu basi, usifanye kila siku, fanya Sunday peke yake. Sunday si ya Mungu, ni yako. Ulitoa wapi Sunday wewe? Nani alikwambia kuna kitu inaitwa Sunday? Kana adabu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuwa mkweli na Mola Subhanahu wa Ta'ala. Utakapokuwa mkweli na Mola Subhanahu wa Ta'ala utatubia. Utakapotubia kwa moyo wa ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupokea. Anatuambia kwamba walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, wale ambao kwamba watajipinda kwa ajili yetu sisi, wale ambao kwamba watakuwa na msimamo wa uhakika kwa ajili yetu sisi, basi sisi hatutiwi deni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema lanahdiyannahum subulana, tutawaongoza njia zetu. Wewe tia nia tu kidogo, epukana na fikra mbaya, epukana na sehemu mbaya, na kitu kikubwa ambacho kwamba kitakusaidia wewe katika kuachana na tabia mbaya, kitakusaidia wewe kuachana na vitu vibaya, kitakusaidia wewe kuachana na mwenendo mbaya na kuepukana na wale watu ambao kwamba wao ndio sababu ya kupeleka wewe katika sehemu mbaya, kwa sababu kila rafiki hufuata rafiki. Wakhtar min al-ashabi kulla murshidi innal qarina bil qarini yaqtadi, chagua katika marafiki mtu ambaye kwamba atakuongoza katika njia ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Limadha? Innal qarina bil qarini yaqtadi, kwa sababu rafiki hufuata rafiki, na kila siku ujue, mbona imamu amesema rafiki hufuata rafiki?
Kisha mimi nilikuwa mzuri, yule alikuwa mbaya, mbona tulipokutana asikuwe yeye rafiki yeye anifuate mimi rafiki mzuri? Kwa nini mimi rafiki mzuri nikamfuata yule mbaya? Sikiliza maneno ya wanazuoni, wanasema kwamba adwa albalidi ila aljalidi sari'atun kaljamri yudau fi ramadi fatakhmudu. Adwa albalidi manake matatizo ya mtu mbaya, ila aljalidi sari'atun, huenenda kwa mtu ambaye kwamba ni mzuri ni haraka, uharaka wake kaljamri yudau fi ramadi fatakhmudu, kama namna kaa linavyowekwa ndani ya jivu ama ndani ya maji linavyozima. Wewe mtu mzuri ukitaka kumwathiri mtu mbaya kwa kukutana tu, kama namna anavyoyeye kuathiri au anavyokuathiri yeye, ni kama kwamba wewe wataka uweke kaa katika maji kisha utake yale maji yote yabadilike yawe ni kaa la moto. Ni wapi? Ni lini? Ni tarehe ngapi? Ukachukua kaa la moto, hata kama ni chuma kikubwa cha duniani kimekuwa kama kaa la moto, enda ukakiweke ndani ya bahari katika maji, useme kwamba hili ni kubwa, tutarajia baada ya masaa mawili haya maji ya bahari yatageuka kuwa ni kaa la moto. Ni wapi? Ni tarehe gani? Ni siku gani? Ni history gani katika ulimwengu utaisoma uweze kuona kitu kama hicho? Kwa hiyo kama hujaona, kama hujasikia, ndio namna rafiki mbaya anavyomwathiri rafiki mzuri. Wewe rafiki mzuri mpaka uwe ni mtu wa kisawasawa, uwe umekita, umekuwa na msimamo, umekuwa na msimamo ambao kwamba hata likashuka jabali halikuangushi. Hapo sasa mpaka uwe na intibah, ufahamu kwamba mimi niko katika njia ya usawa, na huyu ndugu yangu amepondoka, na huyu ndugu yangu amepotoka. Sasa mimi najua kwamba nikienda atataka kuniathiri. Kitu ambacho kwamba utakifanya ni ukae attention, ukae alert. Sasa hapo wewe wapigana na yeye, yeye hapigani na wewe. Yeye ninalopigana na wewe ni ile tabia na ile mazingira ama environment anaoishi ndio inapigana na wewe, lakini yeye hana habari kama wewe pigana na yeye. Lakini wewe unapokwenda kupigana na yeye kimawazo, unapokwenda kupigana na yeye kifikra, hapo unaweza kumshinda. Lakini ikiwa tu wewe Mwenyezi Mungu amekujalia wewe, alhamdulillah, huachi swala, huli vitu vibaya, usemi urongo, uende ukakutana na rafiki mbaya ya Muslim, utachukuliwa, utaenda na maji. Ndio tukaambiwa adwa albalidi ila aljalidi saria kaljamri yudau fi ramadi fatakhmudu. Uadui na uchafu na ukorofi na ubaya wa mtu mbaya kumwendea mtu mzuri ni haraka sana. Uharaka wake ni kama namna maji yanavyozima makaa ya moto, ama kama kaa la moto unavoliweka katika jivu likazima. Mwenyezi Mungu atuokoe, atusailishie mambo yetu. Tunalotaka kusema hapa ni kwamba tuwe ni watu ambao tunaadhimisha shiari za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaheshimu hurumati za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Miongoni mwa kuziheshimu hurumati za Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuogopa madhambi ambayo kwamba yamewekwa usiyafanye. Epukana na kile ambalo kwamba hufai kulifanya, uende katika yale ambayo kwamba unafaa kuyafanya. Ndio Saidina Bilal ibn Saad akasema kwamba la tanzur ila sighari al-ma'siya walakin inzur ila man ta'si. Usiende ukasema kwamba naangalia haya madhambi ni madogo tu, kusema tu kidogo, wacha niseme tu mara moja niwafurahishe hawa, inshallah nikiondoka sirudi tena. Fahamu ndio umeweka kambi hapo. Useme wacha nitoe tu story mara moja ya urongo hapa, niwafurahishe tu hapa. Tena watumia hadithi ya Bwana Mtume alayhi salatu wassalam, afdalul fadaili ba'da alfaraidhi idkhalu surur ala qalbi muslim. Jambo bora kabisa ambalo kwamba liko katika dunia baada ya kufanya faradhi ni kutia furaha katika moyo wa Muislamu. Wacha niwapige na ujamba kidogo hapa wacheke, takuwa nimetia furaha. La, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuweka ibada katika maasiya. Usiseme wacha nifanye hii ibada japo kuna maasi kidogo hapa, lakini wapi Mwenyezi Mungu atukataze mabaya kisha akuwekee zuri ambalo kwamba njia yake ni mbaya. Kwa hiyo baadhi ya Waislamu ambao kwamba akili zao ni potofu, asema bwana, tumeamrishwa kutia furaha katika nyoyo za Waislamu. Hakuna kitu kizuri ndani ya dunia kuliko kutia furaha ndani ya moyo wa Muislamu. Ehe, sasa kuna hadithi ambayo nimeipanga, unajua mimi ni hodari wa kupanga, japo ni urongo, lakini wacha niwatolee. Wakicheka itakuwa nimepata thawabu, umepata dhambi na kicheko chao ya Muslim. Ndio ile hadithi tuliosoma mwanzo, utasema neno ambalo kwamba utakwenda kutupwa ndani ya moto miaka 70, shimo la moto. Mwenyezi Mungu inshallah asijalie yote katika sisi awe atapata adhabu ya Mola Subhanahu wa Ta'ala. Sote tuwe ni waja wa rahma. Kwa hiyo tukuza na ukae mbali na yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tukae mbali nayo. Jitahidi kukaa karibu na yale ambayo Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuamrisha kukaa karibu nayo. Mwenyezi Mungu atufikishe katika khairi na salama na afya, na atupe uwezo wa kwamba wale Wawe wanazungumza kilillahi taala na wawe maneno yao yanatoka ndani ya nyoyo zao. Ndio wale wasikilizaji wanaosikiliza vile vile wanaweza kupokea mazungumzo kama yale kwa nyoyo zao. Wanasema kwamba ma kharaja min al-lisan la yujawizu al-adhan wa ma kharaja min al-qalbi yadhhabu ila al-janan. Yale ambayo kwamba yanatoka katika ulimi, kila siku ukizungumza na binadamu kwa ulimi wako yanaingia kwa sikio hili na yanatoka kwa sikio la pili, lakini ukizungumza na binadamu kwa moyo wako yanatoka moyoni moja kwa moja yanakwenda katika moyo wako. Na sisi kama khatibu tunamwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuwe ni waja wa ikhlas, tuwe tunazungumza kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tunaoyazungumza yatoka katika nyoyo zetu ndio yaweze kwenda katika nyoyo za wasikilizaji. Allahumma ya man wafaqa ahla alkhair lilkhair wa anam alayh wafiqna Allahumma lilkhair wa a'inna alayh. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim tub alayna ya maulana innaka antat tawwabur rahim wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.